Kwa masikitiko makubwa nikuletee taarifa hii ambayo nilipokuwa kwenye ziara yangu ya kwenda kuwaona ndugu zangu na kuambia mawili matatu ya usuyo wito wangu na makusudi ya milele ambayo Mungu ameweka ndani yangu, nilikutana na taarifa inayoonyesha kulikuwa kuna mtu ambaye hakujitambulisha moja kwa moja, ama hata kama alijitambulisha ni wale ambao wanakuwa wanajitambulisha tu ile kwa juujuu ama kwa majina ambayo inawezekana sio halisi sana, lakini kwa kweli inawezekana mazingira ambayo alikuwa nayo haikuwa rahisi kusema muulize kitambulisho chako, sijui onyesha hiki au kile, lakini mtu huyo alipiga simu kwa babangu mzazi, na alipopiga simu akamwomba kukutana naye. Najua hii ilitokea baada ya kuwa nimekamatwa na nimeachiwa. Kwa hiyo alivyomwomba kuonana naye na mazingira yale ambayo babangu alikuwa anayaona ya mimi kukamatwa vitu kama hivyo, akaona hapana, mimi sikuruhusu wewe uje nyumbani. Wewe nafikiri upige simu kwa diwani tukaonane ofisi ya kijiji. Kwa hiyo akawasiliana na huyo diwani. Sasa kimsingi upige simu kwa diwani, huyo mtu namba ya diwani aliitoa wapi mpaka akaipata akapiga, yeye ndo anajua. Lakini waliwasiliana na diwani, baada wakamwita mzee wangu akaenda pale ofisi ya kijiji. Lakini nature, aina ya maswali yaliyokuwa yanaulizwa yalikuwa yanaashiria kwamba hao watu kuna kitu wanakitafuta. Na ikumbukwe wakati mimi nimekamatwa, nilivyokuwa nimewekwa ndani ile siku ya kwanza, ile siku nilishaandikwa maelezo mchana. Yale maelezo yalikuwa hayana detail za babangu anaitwa nani, wala mamangu anaitwa nani, wala wanakaa wapi, wala mchungaji wangu anaitwa nani. Jioni kuna mtu usiku, kimsingi haikuwa jioni, ilikuwa usiku, kama kimsingi ni usiku saa 6, saa 7, saa 8 hivi, kuna mtu aliingia mle selo. Alivyoingia akauliza tu yule mchungaji, kwa sababu ile selo wote walikuwa wanifahamu mchungaji. Yule mchungaji nilivyoenda akaniuliza, ehe, unaitwa nani? Akaandika kwenye karatasi, babako anaitwa nani? Nikataja. Mamako anaitwa nani? Wanakaa wapi? Mchungaji wako anaitwa nani? Kanisa gani? Nikataja. Nilivyotaja nikamwambia, sasa afande, naomba simu niwajulishe ndugu zangu mimi niko wapi. Akasema, kwani mimi ndo nilikuandika maelezo? Nikamwambia hapana. Akasema, mimi unanijua kwani? Sasa mimi sikufahamu. Akasema, kama unijui usinieleze shida zako. Akawa ametoka. Alikuwa ni mtu fulani anaonekana ana haiba ya kuonekana ni mtu fulani ambaye ni kama ni wao, kwa maelezo ya wale wenyewe wa selo wakasema tembo saba huyo, tembo saba, ambao kimsingi hiyo lugha inakuwa inamaanisha ni task force, na swala langu liko linashughulikiwa na task force. Anyway, nirudi hapa kwamba nini kilikuwa kinatafutwa hasa kwenye yale maswali. Walimuuliza maswali kwanza, walianza na maswali yake mwenyewe, kazi anayofanya. Baadaye wakataka kujua yeye ni mwanachama wa chama gani. Mimi mzee wangu sio mwana CCM, alikuwepo CCM tangu iko tano, ni mwanachama, amewahi kuwa na nafasi mbalimbali. Nadhani ameshawahi kuwa hadi mjumbe wa sio halmashauri kuu sio nini, alishawahi kwenda hadi kwa Dodoma bungeni kwenye mavikao yao hayo. Na mimi wakati niko kule nyumbani alishawahi kutaka kunipa hizo kadi za UVCCM, mimi ndio sikutaka. Lakini walimuuliza yeye ni chama gani, lakini walienda mbali Wakaanza kuuliza masuala ya babu yangu. Babu yangu alizaliwa wapi? Babu yangu alikuwa anafanya kazi gani? Babu yangu alikuwa anaishi wapi? Sasa kimsingi ni kwamba ni kweli wanasema kuna dada yangu anafanya kazi serikalini, ambako kazi anayofanya haiendani na hayo maswali. Yani huyo dada yangu anafanya kazi ya ni amesomea mifugo, lakini nadhani yuko kwenye level za diploma tu, hana hata degree ya mifugo. Sasa kuna mahali inaonekana aliajiriwa huko Rukwa, akataka kuhama kikazi, na katika kutaka kuhama ikaonekana wakaanza kumuuliza, we kwenu wapi? Ndugu zako ni nani? Sasa walivyoanza kumuuliza kwenu wapi, ndugu zako ni nani, ni kama wakaanza kutrace ukoo wake. Sijajua kama kwenye huo ukoo walinikuta ama yale yote yaliyokuwa yanafanyika pale yalikuwa propaganda, kwa sababu inachoonekana walikuja kumhoji mzee wangu, walikuja kumhoji na mzee ambaye ni baba wa mume wa yule dadangu. Lakini mimi nikasema hivi, kazi ya mifugo umeajiriwa, sio kama afisa kilimo, una diploma, uhamisho wako unahitaji kujua hadi babu yako alikuwa anafanya kazi gani? Mimi nikasema inawezekana hizo zilikuwa ni propaganda za kutaka kutupofusha macho. Mimi wakati niko huku sikusikia taarifa yoyote kama kuna watu walienda, lakini nilivyorudi, tulivyokuwa tunabadilishana mawili matatu na ndugu zangu, miongoni mwa maelezo aliyokuwa ananipa ni kwamba kuna watu walifika pale nyumbani, waliuliza vitu moja mbili tatu, na hata nilivyokaa na mzee wangu nilimuuliza. Sasa kwa sababu ya mazingira yake ni mtu ambaye isingekuwa vyepesi hivyo kutunza namba, lakini hata angetunza namba ingemsaidia nini? Kwa lugha rahisi ni kwamba mimi ndugu zangu kwa sehemu wamekuwa ni watu ambao tayari wameshajifahamu kwamba wanaweza wakapata kipande fulani cha madhara kwa sababu ya maisha yangu na uelekeo wangu kwa Mungu. Lakini nifanyaje? Kwa sababu wakati mwingine unavyotaka kuleta ukombozi lazima uwe tayari kulipa gharama ya ukombozi. Kina Musa walivyotaka kuokoa wana wa Israeli walipitia hatari. Kwanza walilazimika wakimbie ikulu, wakaishi mapolini miaka 40. Lakini hata baada ya hapo walipoambiwa warudi, yale waliokuwa wanayatangaza kama ni mambo ambayo Bwana anataka kuiokoa Israeli, yalikuwa ni mambo ambayo yanapelekea Waisraeli waone hapana, tuendelee tu kwa utumwani. Nafahamu watu wa kijijini, mfano kule Liondo, wenyewe wanaona tu hapana, tuwe tu tunakula tunashiba, hivyo vingine wanavyoiba waache waibe, si vituhusu. Lakini kuna mambo ambayo tusipoyazuia hata wewe uliye kijijini atakufikia. Sasa kwa sababu hiyo kumekuwa kuna mashauri mengi ya ndugu zangu, watu kadha kadha, bwana acha hayo mambo, najua sijui kwenda kirudi. Ila nisemacho mimi ni kwamba kufa wote tutakufa, wala sio kitu cha ajabu sana, hapana. Wote tutakufa. Jambo la msingi tutakufa tukiwa tuna uelekeo gani, tukiwa tunasukuma mambo gani kwenda kwenye jamii. Nisome kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 20. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao, wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akapanga akasema, akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa.
Wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo, sura ya 2 mstari wa 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Wana ukombozi wote walionekana na jamii zao kama ni watu wanaoongeza hatari, kwamba kulikuwa kuna haja gani? Kwa nini nazungumzia hao watu kama wasiojulikana? Kwa sababu ni watu ambao hawakujitambulisha moja kwa moja wanatokea ofisi gani. Lakini hata mzee wangu alivyojaribu kupata detail kwa baadhi ya watu, aligundua hao watu walimwambia ni kama hao watu wanaweza wakawa, ni kama wanaweza wakawa wanatokea ofisi fulani. Lakini pia hao watu walivyoona hivyo, wakawa tu wanamshauri mzee kwamba itakuwa ni jambo hili. Sasa nimerudi kijijini, watu wengi katika kuwa naongea nao walikuwa wananipa pole kwa alionikuta, na neno moja nilolisema ni kwamba tunapitia yote haya kwa sababu tunajaribu kuwaza zaidi ya jamii zetu. Jamii zetu ziliona zikila, zikilala, zikishiba inatosha. Ukioa, ukiolewa inatosha, ukiwa na watoto inatosha. Lakini wengine unajiuliza kwamba okay, nitaoa yes, nitakuwa na watoto yes, wataishi dunia gani? Kama mimi mwenyewe nimekuwa mwoga, hawa watoto wataishi dunia gani? Hii dunia tunavyozidi kwenda mbele inazidi kuharibika, na kama kuna watu walio tayari kuhatarisha maisha yao ili waitengeneze dunia, hii dunia inazidi kuharibika. Na ni kwa sababu hiyo kuna hatua tunaweza kufika hapa duniani pakawa hapakaliki. Sasa nafahamu kwamba kutangaza ndoto kunaongeza hatari kwangu mwenyewe, naongeza hatari kwa ndugu zangu, naongeza hatari kwa wazazi wangu. Mahali fulani baba yangu aliona kuna video nilikuwa na rekodi. Sasa baadaye ni kama alikuwa hajui kuwa na rekodi. Alivyoshtuka kama na rekodi, akawa anasema basi ndio tumeshakufa. Kwa jumla mimi sifurahii hata kidogo, aidha ndugu ama yeyote ayo kwenye hatari kwa sababu yangu. Na ningetamani kama wapo wasiojulikana washughulike na mimi mwenyewe, kwa sababu ndugu zangu hao hawahusiki hata na imani, hata hawajui chochote, hawana hata mpango. Shughulikeni na mimi. Mimi nimekuwa sadaka ya kuteketezwa ya Mungu, ya kupigia kelele namna yote ya uonevu inaweza ikawa inaendelea kwenye jamii. Anyway, ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani. Kama mimi mwenyewe nalia kutoka mahabusu ya polisi nikisema, itengenezeni njia ya Bwana, isheni mapito yake. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeumizwa na atakuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.